Ya Nabi tunashuhudia namna ambavyo tunaona mabadiliko ya baadhi ya wachezaji, akina Faisal Salum walikuwa wanaanza kupotea.
Nitajie mchezaji mwingine baada ya Faisal Salum.
Akina Faisal tumewashuhudia walikuwa wanapotea, lakini wanarejea pia katika timu sasa hivi kwa ubora.
Na Faisal Esther, mi naheshimu mitazamo ya watu. Faisal Salum sio kwamba amekuja kunyenyuka uwezo chini ya kocha Nabi.
Lakini ameweza namna ya kumtumia kumrejesha Faisal kwenye ubora wake.
Unamjua Faisal Salum wakati yuko chini ya kocha Hemedi Morocco na Zanzibar Heroes? Unamfahamu vizuri? Ulikuwa unaona kiwango chake. Faisal Salum kwa sasa ametengenezewa consistency tu ya kucheza kama mshambuliaji, sorry, attacking midfielder nyuma ya mshambuliaji.
Attacking. Ndio.
Ni consistency tu. Lakini huko nyuma walimu wengine wote ambao wamepita Yanga Afrika, kuna muda wako walimu walimtumia kama kiungo wa chini, kuna baadhi ya mechi walikuwa wanamtumia juu, lakini so far kinachoonekana chini ya kocha Nabi amekuwa na muendelezo wa kutumika behind the striker.
Yeah, yes.
Lakini kwa watu ambao wanamfahamu Faisal Salum yule wa kuanzia kwa kocha Hemedi Morocco, Faisal, yes, ukisema sasa hivi kwamba kuna improvement ya Faisal Salum, yes ipo, maybe ni kati ya Faisal Salum wa msimu huu na wa msimu uliopita, lakini it's not true kwamba saizi ndio Faisal Salum ana moto ambao haujawahi kuonekana.
JKU akicheza
No, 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 no. Faisal amewahi kuwa kwenye kiwango bora zaidi. Sasa hivi ametengenezewa consistency tu kwamba anatumika behind the striker.
Kazi rahisi Oscar kuweza kumaintain kiwango chako katika mechi 2, 3, 4 mfululizo, lakini Nabi ameweza kukopi katika ligi yetu hapa nyumbani.
Esther, bado hakuna jambo kubwa ambalo Nabi ameifanyia Yanga Afrika.
Oscar si rahisi.
Yanga Afrika, twende pole pole. Hakuna jambo kubwa ambalo so far Nabi, kocha Nabi ameifanyia Yanga Afrika. Yaani hakuna kitu kigeni ambacho amekiinject ndani ya timu. Tunapaswa tumsubiri tuende mpaka mwishoni mwa season tuone kitu gani ambacho atakivuna, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kilichoifanya Yanga kuwa timu kubwa Tanzania ni uwezo wake wa kushinda mataji. Bado kuna vitu vingi sana, na mimi sitaki kuwa miongoni mwa watu ambao wanapromosha sifa tu ambazo sioni kama zinastahili kuweza kutolewa. Akienda akiwapa Yanga Afrika ubingwa, tutampa credit kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Stahiki yake ni kushinda mataji makubwa, na mataji makubwa hapa nchini tunaanzia hapa ndani.
na wamekosa muda mrefu.
Yes.
Kitendo cha Yanga Afrika kwenda kutoka kwenye hatua preliminary stage ya Champions League, ile ni aibu.
Of course.
Yeah.
Unanielewa? Yaani unaipeleka timu kubwa yenye weight. Hawa ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara, wanatoka kwenye hatua za awali kwa kufungwa nyumbani na ugenini. Ile ni aibu kwa kocha.
Yeah, haikuwa sawa.
Timu inaondoka inakwenda Zanzibar, hawa ndio mabingwa watetezi, wanakwenda kwenye kombe la Mapinduzi ambao walitoa msimu wa nyuma, wanaondoshwa, huyu akiwa mkuu wa benchi la ufundi, kwa sababu kocha yote msaidizi anayefanya kazi za kocha mkuu anafanya kwa niaba ya
Yes.
Ya kocha mkuu.
maelekezo ya kwake. Timu imeshindwa kufanya kitu kule. Kwa hiyo wako na tournament mbili, wana Azam Sports Federation Cup na wana ligi kuu.
Wana ligi kuu.
Kama kocha ataenda kushinda haya mataji mawili, tutampa heshima, kwa sababu ukubwa wa Yanga unaletwa na mataji, sio kuwa unbeaten. Cha kwanza ni kwenye idara ya ushambuliaji. Yanga Afrika imekuwa ikirely sana kwa Fiston Mayele. Mayele ni binadamu.
Yes.
Kuna time wanaweza wakampata, kuna time wanaweza wakamkosa. Nyuma yake yuko Heritier Makambo, kwa bahati mbaya hajapata muda mwingi sana wa kuweza kucheza na aliondoka Tanzania pia muda umepita. Kwa hiyo binafsi sijaiona clear picture ya Heritier Makambo kwamba bado ni yule yule wa kuwajaza au saizi pengine ni wakati wa yeye kujazwa. Kwa hiyo nafikiri kama kuna eneo ambalo Yanga wanapaswa kuboresha kwa sasa ni kumpata striker kwanza wa level ya Fiston Mayele, na kama watatoa ubingwa, kwa sababu wanakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika, sitarajii tena kuwaona watu wakiondoshwa kwenye
Yeah. Yes.
Hatua za awali.
hatua za awali. Lakini eneo la pili ni kuongeza attacking midfielder mwingine.
Mwingine hao.
Utazama pale kwenye midfield ya Yanga Afrika, regular wamekuwa Aucho pamoja na Bangala.
Yes. Yeah.
Lakini kumekuwa kuna pancha nyingi sana hapa, kama kwa Khalid Aucho, kama unafuatilia.
Halidi ya mwisho ndio.
Mechi mbili yuko ndani, mechi mbili yuko nje.
Mechi mbili panchi.
Mnapoenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, unapaswa kuwa na mtu wa uhakika.
Yes.
Of course Abubakari Sure Boy yuko pale, ana mchango mkubwa.
Timamu.
Zawadi Mauya yuko pale, lakini kwa msingi wa swali lako na uona kuna uhitaji wa Yanga Afrika kuweza kuongeza kiungo mwingine pale, na hasa attacking midfielder ambaye anaweza kuja kusaidia kutoa mipira huku chini na kuisambaza juu.
Yes.
Lakini Eneo lingine ni ulinzi wa pembeni kushoto.
Kushoto na
Yanga wana Juma Shaban ambaye yuko upande wa kulia.
kulia.
Tukitaka kuwa wa kweli, kuna utofauti mkubwa sana wa ubora kati ya upande wa kulia wa Yanga na upande wa kushoto.
Naam. Kushoto.
Kuna muda nimemwona mpaka Farid Mussa ametumika kwenye mechi nyingi kucheza kama mlinzi wa pembeni kushoto.
Yes. Naam, naam.
So I think hayo ni maeneo matatu, kama wakipata mlinzi bora wa pembeni kushoto, wakapata kiungo wakati mwingine aliye bora, wakapata na striker mwingine aliye bora, possibly Yanga inaweza ikawa na
Kiungo.
Fanya vizuri, naam.
mabadiliko makubwa msimu unaokuja.
Bila shaka mko upingani na hiki ambacho amekizungumza Oscar, ingawa anahitaji sapoti kubwa pia kutoka kwa management ambayo ipo ndani ya Yanga kwa sasa.
Yes, tena yes. Mimi ikanivutia sana baada ya kutaja watu wake wote alipoenda kugusa kule kwenye namba 3. Unajua Faridi actually wamemconvert ni kiungo wa pembeni kushoto, lakini kwa mahitaji, kwa sababu pale ni Mustafa ndio anacheza pale chini, hajakuwa na muda mzuri kwa sababu ya majeraha ya hapa na pale, ile ni tatizo. Lakini pia kwa level ya kimataifa, ushauri wangu mwingine hapa ndani anapocheza Mwamnyeto na Dickson Job, Job angetafutiwa mtu mwingine. Job yuko vizuri sana, lakini umbo linamkaba tunapokwenda kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo
Nadhani kwa sababu wanaweza wakamswitch Bangala. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi unaweza ukamswitch Bangala wakawa wako sefu.
yes, acheze pale. Ewa,
Na hata ule upande wa kulia.
naam.
Unajua Yanga Afrika utamaduni wake ni kushambulia kupata mawinga ambao wanakimbiza kule pembeni, ndipo ambako Yanga imekuwa ikifanya vizuri.
Yes, mawinga. Ndio nature yao.
Huku anapocheza Jesus Moloko na Chiko Ushindi, bado huko hakuna ushindi wowote. Kwa hiyo huu upande wa Jesus Moloko na Chiko Ushindi bado hakuna ushindi.
Kuna kazi ya kufanya
Yaani humuoni Mrisho Khalfan Ngassa kule pembeni, humuoni Simon Msuva kule pembeni, huoni huko zama za nyuma kina Lunyamila kule, huku kwa Chiko Ushindi na Jesus Moloko hakuna ushindi huko.
Naam, Msuva. Yes.